Moja ya taarifa ya kusikitisha, taarifa ya kuumiza kwa Watanzania ambayo imeweza kutokea hivi sasa ni kwamba aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania na mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai amefariki dunia leo Agasti 6, 2025 akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini baada ya kuugua ghafla. Ndugai amekuwa spika wa bunge tangu Novemba 17, 2015 hadi Januari 6, 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu ambapo ameshinda kwenye kura za maoni. Job Ndugai amezaliwa Januari 22 mwaka 1960. Alishinda kura za maoni za bunge wa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690. So hii leo ameweza, taarifa ambayo imeweza kutoka ni kwamba rasmi Job Ndugai ametutoka. Job Ndugai ameweza kufariki dunia hii leo ghafla. Moja taarifa ya kusikitisha, taarifa ya kuumiza kwa Watanzania, kwa watu wote ambao wapo nchini Tanzania, taarifa ambayo imeweza kuumiza mioyo ya Watanzania. Sasa rasmi Job Ndugai hatutokuwa naye tena katika dunia. Job Ndugai ametutoka rasmi. Mungu ametoa, jina la Bwana limetoa, jina lake limidiwe. Ni sasa rasmi Job Ndugai amefariki dunia. Una ujumbe gani wa kutoa baada ya kifo cha Job Ndugai ambaye alikuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania enzi za hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia alikuwa shujaa, alikuwa ni kiongozi bora kwa Watanzania. Sasa rasmi ametutoka, ameenda kuungana na viongozi ambao waliwahi kupita akiwemo hayati Dr. Joseph Magufuli, lakini pia na wengine viongozi ambao tayari wametangulia mbele ya haki. Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.